Basi dharau hizo watoto wa kiume, si ndo tunaoa ujue. Yaani nyinyi wanawake mmeumbwa kwa ajili ya kuolewa tu. Sasa mwanaume anapokuita lazima umzingatie. Lazima umzingatie. Kwanza angalia na mwanaume mwenyewe anayekuita, handsome boy hapa. Sasa wewe unaitwa itwa rafiki yangu, unaita ushamba, malingo kibao, demu mwenyewe mbaya, si wenyewe ndo tunakustili hapo handsome boy. Umeona? Mambo vipi kwanza? Uko poa mchumba?
Umemaliza wewe, tulia wewe. Umemaliza kunichamba au?
Hamna, ujue wanawake mkiitwa lazima muitike kwa sababu si umeona si watoto wa kiume, sisi ndo wauaji. Au vipi?
Kwani ngoja nikuulize swali.
Hmm?
Wewe umeita dada, dada, ningeamua pia nisingegeuka. Lakini kwa heshima nikakutazama kwa maana nimekusikia.
Ah, yani mwanaume anakuita mara moja, akikuita mara tatu hizo shobo.
Kama kuna dada mwingine alikuwa nyuma yangu mimi nitajuaje?
Ah, yani mwanaume anakuita mara hii moja, mara tatu shobo. Yaani maana kama mimi nimekushobokea, ndio maana kuchana hizo itikadi za kishamba. Yaani mwanaume akikuita wewe vyovyote vile unavyotaka mimi fresh.
Kwa hiyo nataka kusemaje? Unataka kusemaje?
Yaani vyovyote vile kama mtu mbili nini tunaruka hapa tunaruka sehemu nyingine nini fresh. Ila mimi nakuchana. Hii itakuwa fundisho kwa mademu wengine. Nyinyi mademu mnakuwaga washamba washamba sana.
Afu kaka hujielewi.
Yaani wewe unaitwa rafiki yangu unalinga unalinga.
Hujielewi, nakwambia hujielewi wewe. Wewe mimi unanifahamu?
Eh?
Mimi unanifahamu?
Ah, mimi hata kama sikufahamu lakini wewe umeleta pigo za kishamba. Yaani mwanaume anaita mara hii, anaita mara moja.
Sasa shida nini?
Sasa unataka mwanaume akuite mara tatu nionekane mimi nina shobo rafiki yangu nakushobokea wakati mimi mwenyewe nakusaidia.
Ndio una shobo.
Ah, mimi sina shobo. Huo ushamba, mimi nakuchana dada.
Unanisaidia na nini?
Huo ushamba.
Wewe hapo ulipo wewe kaka mfupi, wewe kaka mfupi wewe na nywele yako moja hiyo.
Ehe, nini? Ah.
Wewe una shobo. Kwa sababu mimi nilikuwa na safari zangu ukaanza kuniita.
Shobo. Eh.
Mimi ndo nilokuita wewe.
Ah, sasa mwanaume akikuita itika sasa kwa sababu sisi ndo wauaji.
Wewe mweuni.
Ah, unanitukana uongo.
Sasa kuitika lazima.
Huo ushamba, mimi usinitukane demo.
Lazima. Wewe ndo mshamba.
Usilingie weupe. Hii, wewe unalingiaje weupe?
Na wewe ringi, na wewe ringia ufupi.
Yaani umeona, yaani mtu anapokuita sio kwamba anakushobokea. Afu salamu haitii mimba mshamba wewe.
Na wewe ringia ufupi wako.
Oa, umeona huyu demu rafiki yangu. Eti mimi nimemuita, oa demu nini simama hapo. Tulia nini? Hataki. Anaanza huyo usimletee shobo mshamba wewe. Unamletea shobo unamjua huyo. Yaani umesikia demu, mimi na wewe nakuchana. We kavu. Mimi nakuchana. Umesikia mwanangu, huyu kavu demu.
Wewe unamjua?
Usimshobokea achana naye huyo.
Wewe unamjua wewe?
Nani? Huyu mimi simjui. Yaani akati anapita ndo mimi nikanamfuatilia. Umeona? Katika kumfuatilia nikamwita we dada, we dada mara tatu. Sasa mwanaume akishaita mara tatu dharau. Hata yeye mwenyewe huwezi kuita mara tatu mwanangu. Mara moja mwanaume anaita ndo namuelekeza hapa. Hiyo dharau we demu mshamba wewe.
Kwa hiyo dharau aliyokufanyia wewe ni kuwa umemuita akasimama ndio umefanyia dharau.
Ehe, sasa hizo ndo dharau. Wewe unaweza kukubali dharau kama hizo? Huyu demu mshamba huyo.
Na wewe nakwambiaga vipi kuhusiana na watu wanaokusimamisha njiani?
Mimi sijasimama. Mimi nilikuwa naendelea safari zangu, lakini nasikia mtu ananikimbilia, dada dada, nikasema wewe nimsikilize, huenda na kitu cha muhimu. Ndio maana nikasimama.
Basi.
Nimesimama akaanza kuongea upumbavu, wewe demu, sijui wewe kitu gani, si kitu gani.
Ah, huenda na kitu cha muhimu eh?
Mimi simfahamu. Kwanza ndo mara yangu ya kwanza kumuona.
Ndio hivyo mwanangu, sema ile nani mimi nilikuwa namuelekeza.
Sikiliza kijana, sawa?
Mimi kijana tu. Ah, ina noma.
Sikiliza dogo, nikuelekeze maisha, sawa?
Ame dogo tu. Ah, ina noma.
Sababu umeona hivi vizuri hivi, sawa, unavyopishana navyo njiani, sawa? Sisi tunawekeza hela nyingi sana unajua.
Ah, sawa, sawa.
Ushasoma vizuri. Sasa kwa hiyo tukikuta njiani ambao unamletea uzesheni kama hizi, nitakuja kukuzingua ujue.
Hizo zesheni. Zesheni hizo. Haina noma brother. Mimi mbona nimekusoma ila mimi nimeenda kwenye itikadi kwamba yeye hakutaka tu kusimama ila kumbe mnajuana. Mnajuana. Na inaweza kama mnajuana. Sema haina noma. Mnaweza kama mnajuana kwa sababu hata mlivyo wote ving'asi mnawaka.
Alafu wewe kaka kuwa na adabu wewe.
Ah, samahani, ngoja kwanza.
Rudi hapa. Kuwa na adabu.
Umesikia?
Unajua kuwa na adabu.
Ngoja.
Huyu ndugu yangu.
Umeona? Ah, wewe uko
Na hata kama angekuwa mwanaume wangu hakuhusu.
Ah.
Wewe unamuita mwanaume mwenzako king'asti, una adabu wewe? Eh?
Samahani, samahani.
Jishikilie.
Samahani bwana.
Jishikilie bro.
Samahani.
Wewe ufupi utazidi kuwa mfupi zaidi ya hapa. Usijikute msela hapo wasela zaidi yako tena wasela mavi aso.
Samahani. Haya.
Sijui umenielewa?
Haya. Nimekuelewa.
Ukiheshimiwa heshimika.
Haina noma. Hapa nimekuja mwanamke naomba. Nimekuja mwanaume sina pafu. Sema wewe si kuna muda ule uliniita mimi dogo. Wewe dogo babako.
Wewe nakwambiaga vipi? Nakwambiaga vipi? Ah, nyumbani faster.
Kwanza nilikuwa naenda hivi. Hasa kwa siniguse mtu yoyote. Naruka mtu mbili sasa hivi. Sasa we ngoja niondoke.
Wewe utakuja kunitafutia mimi matatizo. Wewe utakuja kunitafutia mimi matatizo. Haya, rudi nyumbani.
Haya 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 haya. Watu wa nyumbani, mimi napita huku. Haya watu wa nyumbani.
Wewe nenda nyumbani.
Shamba ya demu wewe.